Naam, ndugu mtazamaji wa channel yetu ya Grand Bwisengo TV, karibu tena nikukaribishe kabisa katika hali ya kukuonyesha jinsi kazi ambazo zinazidi fanyika hapa. Utajua ni nani ambaye ameifanya na ni katika hali gani ndio amefanya kazi hii. Tuko hapa ni tukiwa tu ni kwenye mto Mulongwe hapa ambayo imefanya mafuriko na kufanya watu wengi kufariki mnamo tarehe 17 Aprili mwaka 2020, na watu wengi wamefariki na wengine kupoteza manyumba zao na wengine kwenda kabisa kuwa wakimbizi wa mto hii Mulongwe. Lakini kuna mtu ambaye mwenye roho nzuri amejitolea kwa kuleta mashine ili kuchimba mto Mulongwe. Karibuni tena upate kutazama mengi. Naam, ndugu watazamaji wa channel yetu ya Grand Bwisengo TV, leo katika hali tu ya kuzunguka tumeona kazi iko kabisa ya kufanya uchimbaji wa mto Mulongwe, na tunakuwa na mkuu kiongozi hapa ambaye atatujuza zaidi kwa urefu kuhusu kazi. Ujambo kiongozi?
Jambo msemaji.
Ndio, unaweza kujitambulisha?
Ndio, mimi ninaitwa jina la Eme Maramba, nakuwa kiongozi wa chama cha MSR na pia nahusika na kuendesha kazi hapa kwenye mto Mulongwe.
Je, tutaka kujua kuhusu kazi ya kuchimba mto Mulongwe, ni kazi ambayo imefanyika na kitengo kipi katika kiserikali?
Kazi hii imefanyika kwa niaba ya kiongozi ambaye ni waziri mkubwa wa chama cha MSR, anakuwa waziri naye anaongoza miradi ya maendeleo vijijini, anaitwa ni FRANÇOIS RUBOTA ambaye ni mtoto hapa nyumbani. Watu wamelalamika sana, wamejiuliza nani atawachimbia hii maji, sababu watu wengi wanakuwa kaishi kwenye mahema, hawana nafasi ya kuishi. Ndio ameahidi kuwa ataichimba. Wengine wamefikiri ni uongo, lakini leo kazi imefanyika, umeiona imeanza sasa hivi. Ni mtoto wa hapa Uvira ambaye anakuwa anasusia Uvira, ndiye amekumbuka kusema akumbuke watoto wa mwingine na akumbuke mji wake wa Uvira, aanze kazi hii. Ni mheshimiwa waziri anayehusika na mambo ya maendeleo vijijini, Bwana FRANÇOIS RUBOTA.
Je, kazi hii ameifanya kiongozi ministre waziri FRANÇOIS RUBOTA kwa pesa zake mwenyewe ama ni katika hali tu ya kiserikali kwa sababu anatumika katika uwaziri?
Ndiyo, nafikiri alipokuwa akifanya meeting hapa, wakati alikuwa hapa, aliahidi watu akasema, Mulongwe hii nimeichimba kabla ningali deputy na hivi nakuwa ministry, mtoto wa kwenu hapa Uvira nitaichimba. Na amechukua pesa zake binafsi akaweza kuangalia namna gani ya kuweza kusaidia watoto ya Uvira. Ni pesa yake kutoka mfukoni, sio pesa ya serikali. Ndio sababu naona hapa hamna mtu wa serikali ambaye yuko hapa. Ingekuwa ni serikali, kama serikali ndio inasimamia, kama kisi mnaona awali mbele kuja wa minister wanakuja hapa, polisi ilikuja hapa, governor alikuja hapa kuinaugurate, lakini unaona kama hapa leo hamna hata mtu hata mmoja wa serikali ambaye yuko hapa. Inaonekana ni mambo ya pesa yake binafsi, kwa ile uzalendo na susi ya Uvira ametoa pesa yake ili kazi hii ifanyike.
Na kazi hii ya kuchimba mto Mulongwe itafanya siku ngapi kwa wamalize kuchimba mto wote Mulongwe?
Kazi ya kuchimba mto kufuatana na wajuzi wamesema wanaweza kafaa siku 20, yani 20 jours, lakini hata kama 20 jours ikiisha, ikiwezekana kazi ingali itaendelea mpaka wakisha wamemaliza kazi.
Je, na ni kazi itaishia tu ni hapa hapa kwa hii mto Mulongwe kwa sababu imefanya watu wengi kufa kwa sababu ya mafuriko, ama mtafanya na vile vile katika mitoni zingine? Kwa sababu tunasikia na mto Kavimvira nao ulifanya hivyo hivyo tukio. Je, nao utachimbwa katika miradi hii yake mwaziri?
Hii ni mwanzo, tunaanza kazi itafanyika hapa, ndio tuma wengine nao waone kama ni ya muhimu. Hii kazi itafanyika kwanza, ni mwanzo tunafanya kwanza ni Mulongwe. Mulongwe itakapoisha, hitaji ni nyingi na mito ni mingi, lakini hitaji ya kwanza ni ya Mulongwe, ndio ameaidia alipokuwa katika meeting pale, lakini haijasababisha pia kuna hata Kavimvira pia inaweza kufanyika ikiwa itaonekana muda bado ingali, sababu mashini hizi amezikodi zinakuwa na kazi nyingine. Ikionekana kuwa mashini zitakuwa ziko disponible, zitakuwa zimekuwa na muda wa kutumika tena, anza kaongeza kazi nyingine pale Kavimvira. Lakini kwa sasa hivi tunasubiri muda itakamata hapa, muda kwa mdogo kwa mwingi itategemea na wenye mashine ambao wameikodi kwao. Lakini kazi lazima kwanza ya Mulongwe ishe, ya pili kama muda utakuwa bado upo na mvua bado, kazi nyingine itaendelea pasipo tatizo.
Tunakushukuru.
Mimi ndio ninakushukuru mtangazaji.
Naam, wandugu watazamaji wa channel yetu ya Grand Bwisengo TV, nakuwa na mkahaji hapa baba mbele yangu hapa ambaye atakwenda kujitambulisha. Ujambo baba?
Jambo sana.
Unaweza kujitambulisha kwa majina?
Ndio, mimi naitwa Manenga Michel. Ni mkaaji hapa Kasenga.
Ndio.
Na kuya hapa kuangalia gisi mashine Honorable RUBOTA alijitolea kwa ajili ya kuleta mashine hapa kusaidia watu wote wa Uvira.
Ndio. Ndio. Nini neno lako unaweza kumtolea kama vile mtu ambaye amejitolea, kwa sababu Ni yeye ametulia. Nini unaweza sema kama vile raia mkaaji hapa pembezoni na mto Mulongwe?
Mimi nasema Mungu amsaidie kwenye alijitolea kutosha hela yake mfukoni mwake ili asaidie wakaaji wa Mulongwe. Nasema Mungu amsaidie, aendelee, amzidishie kwa kwenye alifanya. Ndio.
Naam, ndugu watazamaji wa channel yetu ya Grand Bwisengo TV, ni baada ya kuzungumza na mkuu kiongozi ambaye anasimamia kazi hiyo ya kuchimba mto Mulongwe, ambao kabisa leo kabisa kazi imeanza kama unavyojionea mwenyewe, kazi inaanza kabisa, mashini ziko katika pirika pirika kuchimba mto Mulongwe, na ili kusaidia parcelle nyingi ambazo zinakuwa pembezoni zipate kurudia nafasi zao. Kazi imefanyika kama unavyosikia, ni waziri wa maendeleo vijijini ambaye kwa sasa anatumikia huko serikalini, Ministre d'Etat FRANÇOIS RUBOTA Masumbuko, ambaye ni mkuu kiongozi wa chama cha MCR mjini Uvira, ndio ambaye anajitolea mwenyewe kwa pesa zake mfukoni kwa kusaidia raia wa Uvira kufanya kazi hii. Mimi ni mtangazaji wako Rafael Seko Roger, na kushukuru uendelee kushare na kusubscribe kwenye channel yetu ya Grand Bwisengo TV ili upate kuwa kwanza kila siku kupata vitu vyetu vipya. Asanteni.